الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, hal siyamu tariki salati yuqbal? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia, je, funga ya asiye swali inakubalika? Naam, alyawma sanatakallamu an ahami mawdu'. Leo kwa idhni ya Rahman alladhi allama alquran, tutazungumzia maudhui nyeti kabisa, maudhui muhimu kabisa, bal anil waqii fi hadha zaman. Leo tutazungumzia hali halisi ya zama zetu hizi, hali halisi ya zama Wako tayari kutekeleza na kutimiza baadhi za nguzo za Uislamu na hawako tayari vile vile kutekeleza na kutimiza baadhi za nguzo za Uislamu. Hal yuqbalu siyamu man la yusalli? Je, funga ya asiye swali inakubalika? Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana na ikhtilafu imekuja kama ifuatavyo: lilulamai fi lmasalati qaulan, wanawachuoni kuhusiana na masala haya ya asiye swali wameikhtilafiana juu ya kauli mbili. Ikhtilafu zilizokuja za wanawachuoni, wa hadha alkhilafu fi hukmi tariki salati takasulan au jahida, na wanawachuoni ikhtilafu yao iliyokuja kuhusiana na tariku sala, asiyeswali, ikhtilafu yao imekuja juu ya asiyeswali kwa uvivu mosi, pili, na juu ya asiyeswali kwa kukataa kabisa masala mazima ya swala na kuipinga. Wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya asiyeswali na wasioswali, wakawekwa katika mafungu makuu mawili, wakasema wako wasioswali kwa sababu ya uvivu tu, wanakubali ya kuwa sala ni wajibu wao, sala ni fardhi juu yao, na wanakubali kutoswali kwao wanakosea. Na kuna wale wanaokataa kabisa masala ya swala, wanaopinga kabisa masala ya swala. Ajmaa alulamau ala anna man taraka salata juhudan wa inkaran laha yu'tabaru kafiran kharijan min almilla. Wanawachuoni wote wamekubaliana ya kuwa yoyote mwenye kuiacha swala kwa kuikataa maksudi, kwa kuipinga, hataki kabisa kusikia mambo ya ibada wala swala, wanawachuoni wote wanakubaliana ya kuwa mtu wa aina hii ni kafir na amekwisha toka katika mila ya Uislamu. Kwa nini haswali? Wakati huo huo anaikataa swala na kuipinga. Wakhtalafa alulamau fi tariki salati takasula, na wanawachuoni wakaikhtilafiana juu ya anayeacha swala kwa uvivu, haipingi, haikatai, anaikubali ni wajibu wake, anakwambia basi tu, shetani tu, ibilisi tu, Allah atanisaidia. Wanawachuoni wakaikhtilafiana juu ya mtu huyu, yule mwenye kuikataa swala akaipinga swala, hataki kuona wala kusikia mambo ya swala, wamekubaliana ya kuwa ni kafira, amekwisha toka ndani ya Uislamu. Ama yule anayeikubali swala ni wajibu wake na kutoitimiza ni makosa makubwa kwake, lakini haswali kwa sababu ya uvivu na anaiendekeza nafsi na ibilisi na shaitani wamemtawala.
Wanawachuoni wengi wao wakasema, fadhahaba aktharu lulamai ila annahu fasiqun murtakibun kabiratan, wengi wamesema asiyeswali kwa uvivu, ili hali anakubali swala ni wajib, swala ni fardhi, swala ni agizo, swala ni amri ya Mola. Wengi wamekubaliana hatoki katika Uislamu isipokuwa atakuwa amefanya dhambi kubwa kabisa, na akifa na hali hiyo atakwenda motoni. Ama yule mwenye kuikataa swala akasema tukiswali sote na nani atakayeingia motoni? Swala swala, nenda na swala zako, huyo wamekubaliana ya kuwa ni kafir. Lakini wanawachuoni pia wako waliofika pahala wakasema, wadhahaba al-akharun ila annahu kafirun murtaddun yakhruju min almillati hatta idha tarakaha takasula. Na wako waliokuwa wakali kabisa katika wanawachuoni waliofikia hatua kusema mtu kama haswali kwa sababu ya uvivu tu pia ni kafiri, amekwisha toka katika Uislamu. Hapa nimekupeni baadhi ya dondoo na baadhi ya ikhtilafu za wanawachuoni zilizokuja kuhusiana na mtu asiyeswali. Kwa ufupi wa hali ya juu, wanawachuoni wamegawanyika makundi makuu mawili juu ya asiyeswali. Wamekubaliana wote ya kuwa asiyeswali kwa kuikataa swala, kwa kuikanusha swala, kwa kuipinga swala, amekwisha kufuru moja kwa moja, si Muislamu tena. Wakaja kuikhtilafiana juu ya asiyeswali kwa uvivu, kafir si kafir. Wako waliosema ikiwa haswali kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kuiendekeza nafsi yake, kwa sababu ya kumwendekeza shaitan. Wako waliosema ili hali anakubali anakosea kutoswali. Wako waliosema ni Muislamu aliyeasi, ni fasik na amefanya dhambi kubwa kabisa, na akifa katika hali hiyo atakwenda motoni. Na wako waliosema mtu akiacha kuswali kwa uvivu kwa kusudi ni kafiri tu. Dalili za wanawachuoni waliosema ya kuwa funga, wanawachuoni pia wameikhtilafiana juu ya funga ya asiyeswali. Wako waliosema funga ya asiyeswali inakubalika kwa sababu hakuna mahusiano baina ya ibada hizi mbili, kila ibada inajitegemea. Na wako waliosema funga ya asiyeswali haikubaliki. Sikilizeni sasa dalili na hoja mbalimbali za wanawachuoni wa pande zote mbili, wale waliosema asiyeswali funga yake inakubalika, na wako na wale waliosema asiyeswali funga yake haikubaliki. Tuchukue kauli ya waliosema asiyeswali funga yake inakubalika, nao ni wanawachuoni waliosema alulama alladhina yarawna biadami kufri tariki salah yarawna anna siyamahu sahihun wa maqbulun, wanawachuoni wanaoona asiyeswali si kafir, hajatoka katika dini moja kwa moja. Hao ndio Inakubalika. Dalili zao, hoja na dalili za wanawachuoni wanaosema asiyeswali funga yake inakubalika. Mosi ni wale waliosema la irtibata baina hadhihi lfaridataini, hakuna mahusiano, hakuna mafungamano, hakuna mahusiano wala mafungamano baina ya ibada hizi mbili. Hoja hiyo, na khutba ya leo ni khutba ya kiilmu. Kwa wale wenye kupenda ilmu hawatolala, lakini kwa wale wenye kusubiri swala ikimiwe wako tayari kulala na wakapoteza udhu wao, na swala ikikimiwa wakakurupuka hivyo hivyo wakaswali bila ya udhu. Na wako wengi hao katika misikiti mbalimbali, hasa katika swala za Ijumaa. Hoja ya wanawachuoni wanaoona asiyeswali funga yake inakubalika, hoja yao ya kwanza wanasema la irtibata baina hadhihi lfaridataini. Hoja hiyo, hakuna mafungamano baina ya ibada hizi mbili, kila ibada inajitegemea. Wakasema falikullin thawabuhu wa likullin iqabuhu, kila ibada ina thawabu zake na kila ibada ina adhabu zake. Yani akitekeleza ibada hii atalipwa thawabu, akiacha ibada nyingine atalipwa madhambi. Kisha wakasema kama anna alayhi wizra tarki salati yalqa jazaahu inda Allahi biadai siyam. Wanawachuoni wa Kimisri, Darul Iftai Lmasriya, wao wanasema kama ambavyo mtu ataandikiwa madhambi kutoswali, vivyo hivyo ataandikiwa thawabu kwa kufunga. Wao wanaona akifunga bila ya swala atalipwa funga na atalipwa madhambi kwa swala. Na lazima niwe mwaminifu katika ilmu, nitoe kauli zote mbili. Al-amanatu al-ammatu lilfatwa bidari al-iftai al-masriya, wao baraza la fatwa la wanawachuoni wa Kimisri, msimamo wao, man sama wala yusalli fasiyamuhu sahihun wa ghairu fasid, atakayefunga na hakuswali, wao wanasema funga yake ni sahihi na wala haijaharibika. Hoja yao nyingine, liannahu la yushtaratu lisihhati saumi iqamatu ssalah, wakasema miongoni mwa masharti ya kusihi kwa swala hakuna funga. Masharti ya kusihi kwa swala hakuna kipengele kinachosema na afunge mtu, wanasema hivyo. Lakini hapo hapo wakasema walakinahu athimun shar'a wa murtakibun bikabira wa murtakibun bidhalika likabiratin min kabairi dhunub, lakini asiyeswali kisheria anachuma madhambi makubwa na anahesabiwa kuwa ameingia katika orodha ya watendao madhambi makubwa. Huku wanasema atalipwa kwa funga na ataadhibiwa kwa swala. Ukiangalia hoja zote, japokuwa mimi sithubutu kumkosoa mwana wa chuoni katika maisha yangu, isipokuwa ninaweza nikaweka taaliq katika hoja zote zilizotoka hapa za wale wanaosema asiyeswali funga yake inakubalika. Hoja yao ya kwanza, hakuna mafungamano baina ya ibada hizi mbili na kila ibada inajitegemea. Hoja yao nyingine, kama ambavyo atakavyolipwa Madhambi kwa kuacha kuswali, atalipwa thawabu kwa kufunga. Hoja yao nyingine katika masharti ya kusihi kwa funga, masharti ya kusihi kwa funga, hakuna kipengele mtu aswali. Hivi ndivyo walivyosema, na mimi ninanukuu, wanaqilu lkufri laisa bikafirin. Na wanawachuoni wa tauhidi wanasema anayenukuu hata maneno ya kufru bado hajakufuru. Njoo sasa kwa wanawachuoni wa kundi la pili waliosema ya kuwa asiye swali funga yake haikubaliki. Naam, asiye swali funga yake haikubaliki. Wanawachuoni wanaosema, wanawachuoni wenye msimamo wa asiye swali funga yake haikubaliki, wana dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pokea sasa dalili ya kwanza, wakasema as-salatu hiya mi'yaru qabuli al-amali yawm al-qiyama, swala ndiyo kigezo, ndiyo kipimo cha kukubaliwa kwa matendo siku ya Kiyama. Sikiliza sasa hadithi walioitumia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea Imamu Abu Dawud katika sunani yake kwa nambari 864 na Alimamu Tirmidhi katika jamii yake kwa nambari 413 na Alimamu Nasai katika sahihi yake kwa nambari 465 ya kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuh. Abu Huraira anasema nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, hakika hesabu ya kwanza atakayohesabiwa mja siku ya Kiyama katika matendo yake ni swala zake. Ukaguzi wa kwanza atakaokaguliwa mtu siku ya Kiyama katika matendo yake, katika amali zake ni swala zake. Kisha Bwana Mtume akasema fa in saluhat, hivi ndivyo ilivyokuja, fa in saluhat faqad aflaha wa anjah, ikiwa swala zake zimetengamaa, swala zake zimekubalika, swala zake zimepitishwa, hakika huyo amefuzu na amefaulu. Dalili ya kwanza ya wanawachuoni wanaosema funga bila ya swala ni sawa na unatwanga maji kwenye kinu. Dalili ya kwanza ni ipi? Wanasema swala ndiyo kipimo cha kupokelewa kwa matendo yote, na Bwana Mtume akasema hisabu ya kwanza atakayohesabiwa mtu siku ya Kiyama ni katika matendo yake ni swala zake. Ikiwa swala zake zilikuwepo, alikuwa akiswali na swala zake zikakubaliwa, matendo yake yote yatakubaliwa. Hii nini maana yake? Maana yake katika faili lake swala ikiwa ni empty, sifuri, zero, hamna kitu, pango pakavutia mchuzi, matendo yake yote hayakubaliwi. Sikiliza nondo ya wanawachuoni wanaosema funga bila ya swala hakuna kitu. Dalili yao ya pili sasa, au hadithi nyingine iliyokuja katika Sahihu at-Targhibi wat-Tarhib Ukurasa 376, hadithi ya Anas, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-salah, hesabu ya kwanza atakayohesabiwa mtu siku ya Kiyama, kwanza kabisa, ukaguzi wa kwanza, kipimo cha kwanza, mahesabu ya kwanza, ili matendo yake mengine yakubalike, Allah kwanza anaangalia swala. Fa in salahat salaha sairu amali, ikiwa swala zake zimekubaliwa, zikatengamaa, zikapitishwa, matendo yake yote yatakubaliwa. Wa in fasadat fasada sairu amali, na ikiwa swala yake imeharibika, haijakubaliwa, imerejeshwa, matendo yake yote yameharibika. Ujumbe kwa anayefunga bila ya swala. Bwana Mtume anasema swala ikikubaliwa siku ya Kiyama, baba, umepeta, matendo yako yote yatakubaliwa. Na ukifeli kwenye swala, umefeli katika matendo yote. Dalili yao ya pili, hadithi katika Sahihu al-Bukhari, na hadithi hii inatosha kukuthibitishia ya kuwa asiyeswali matendo yake yote yameharibika. Hadithi gani? Kaipokea nani? Kwa nambari gani? Na inasemaje? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Kipi sasa kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na ipi dalili ya pili ya wanawachuoni waliosema ya kuwa funga ya asiye swali haikubaliki na inaharibika? Dalili yao ya pili, hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 520, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man taraka salata al-asri, man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu. Allahu akbar! Mwenye kuacha kuswali swala ya al-asri, kwa kile kitendo cha kuacha kuswali swala ya al-asri, hakika matendo yake yameharibika. Ikiwa salatul asri peke yake ukiacha tu, mema na mazuri na matendo yako yamekwisha haribika. Niambie wewe usiyeswali swala tano na unafunga, funga yako itabakia pale pale au itaharibika? Itaharibika bila ya shaka. Naam, sikiliza sasa nondo, njoo katika dalili ya tatu. Dalili ya tatu ya wanawachuoni wenye msimamo wa asiyeswali funga yake haikubaliki. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika Sahihu Nasai kwa nambari 462 ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, innal ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah, hakika agano lililopo baina yetu na baina yao, Maneno ya Mtume Muhammad, usilete falsafa wala siasa mbele ya maneno ya mkubwa wa wakubwa, imamu wa maimamu, raisi wa manabii na mitume, kiumbe bora katika viumbe wa Allah, Sayyiduna Muhammad. Amesemaje? Maagano yaliyopo baina yetu na baina yao, makubaliano yaliyopo baina yetu na baina yao ni kuswali swala tano. Faman tarakaha faqad kafar, hakika mwenye kuiacha swala amekwisha kufuru. Njo useme kwamba mnakufurisha watu. Mtume ndo kawakufurisha wasioswali kwa taarifa yako. Kama una ubavu njo upinge hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama hujaangamia. Dalili ya nne ya wanawachuoni wenye msimamo, funga bila ya swala haikubaliki. Wanasema ya kuwa pointi imekwenda zaidi ya shule, hoja imekwenda zaidi ya chuo kikuu. Tega masikio ya moyo kabla ya kichwa, sikiliza hoja ya wanawachuoni. Wanasema tariku salati la yadkhulu aljanna, idha kana tarika salati la yadkhulu aljanna. Wanasema ikiwa asiyeswali peponi hatoingia, funga yake itamfaa nini? Funga yake itamsaidia nini ikiwa imeshindwa kumzuia asiingie peponi? Ushahidi shekhe, ushahidi. Twende katika Suratul Mudaththir, msikize Allah anasemaje. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Kila nafsi itawekwa rehani kwa yale iliyoyatenda, isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wao wa kulia. Wakiwa katika pepo ya Allah watakuwa wanaulizana wao na watu wa motoni, watawaambia watu wa motoni, nyinyi waovu, nyinyi mliohukumiwa kwenda motoni leo, ma salakakum fi saqar, kipi kilichowaingiza motoni? Watu wa motoni watakiri, watakubali, watasarenda, watasema lam naku minal musallin, kwa sababu duniani hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Chukua hiyo kama ulikuwa huna, itakusaidia. Qur'an imesema, imenyosha mstari, kama huswali swala tano utaingia motoni babu. Suratul Mudaththir. Ukitaka aya ya ziada, muda hauruhusu, nenda katika Suratu Maryam. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Waliopoteza swala, hawataki kushikamana na swala. Allah anasema amewaandalia bonde linaloitwa Ghayya ndani ya moto wa Jahannam. Sasa tuchukue kauli ya wanawachuoni wale mashehe zangu wa Kimisri walionifundisha miaka 10, waliosema atalipwa kwa funga na ataadhibiwa kwa swala. Tuchukue ile ile tu, which is which? Ameruka nini? Amekanyaga nini? Chukulia amelipwa thawabu kede kede kwa funga, atakuja na funga yake kwenye kikwapu, kwenye swala empty, kipimo cha kuangalia matendo ya watu swala.
Qur'ani imesema kama uswali unaenda motoni. Nachelea kusema funga haitokuwa na faida wala manufaa kwako ikiwa hauswali, lakini ndio hali halisi. Nimeeleweka nadhani. Nachelea kusema funga haitokuwa na faida kwako wala manufaa siku ya Kiyama ikiwa hauswali swala tano, lakini ndio hali halisi, ndio Qur'ani na Sunna hivyo ndivyo ilivyosema. Dalili ya tano na ya mwisho ya wanawachuoni wenye msimamo wa kuwa swala, funga bila ya swala haikubaliki, wanasema Allah anasema katika Suratul Maida, kipimo chengine cha kupokea matendo ya waja duniani ni ucha Mungu. Innama adatu hasrin wa qasr, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anapokea matendo ya wacha Mungu. Asiyeswali mcha Mungu si mcha Mungu. Jawabu, si mcha Mungu. Angelikuwa mcha Mungu, nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu isingelimshinda. Kwa hiyo Muislamu, tosheka na dalili hizi, na namalizia kwa aya ya mwisho katika Suratul Baqara. Allah anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, hakika ya sala ni ibada nzito nzito mno, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Yani wanyenyekevu, swala kwao si nzito, ndio raha yao, furaha yao, burudani yao. Ila wale wasiokuwa wanyenyekevu, swala kwao ni jambo zito. Kinyume cha mnyenyekevu, kiburi. Wasioswali ni viburi na wanamfanyia kiburi Allah jalla fi ula. Maswali muhimu kwa wasioswali. Swali la kwanza, wewe unayefunga bila ya kuswali, kwa nini unafunga? Atajibu, atasema kwa sababu funga ni wajibu, funga ni fardhi, funga ni agizo. Na kuuliza tena, je, swala si wajibu? Swala si fardhi? Swala si agizo? Namuuliza anayefunga pasina kuswali, ambapo lugha rahisi kabisa ni sawa na mtu anayemiliki simu pasina betri, hakuna mawasiliano hapo. Kwa nini unafunga? Atajibu, atasema kwa sababu funga ni nguzo na ibada iliyoteremshwa kwa wale walioamini. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Na kuuliza, swala si nguzo iliyoteremshwa juu ya wale walioamini? Na kuuliza tena, atuminuna bibadhi lkitabi wa takfuruna bibadhi, hivi mnaamini baadhi ya maandiko na kuyakufuru baadhi? Kwa nini mnabagua maagizo ya Allah na maamrisho ya Allah? Na kuuliza tena, unayefunga bila ya kuswali, mzee wa chukuchuku, kuanzia leo asiyeswali, anayefunga bila kuswali tumwite aka chukuchuku. Sikiliza sasa, mzee wa chukuchuku, na kuuliza, kati ya swala na funga ni ibada ipi nzito sana kuliko nyingine?
Ibada zote hizi ni nzito, ibada zote hizi ni muhimu, lakini kuna muhimu na ahamu, kuna muhimu na muhimu zaidi. Funga kwa mwaka mara moja, swala maishani mote unaishi nayo kila siku. Funga ni nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Swala ni nguzo ya pili. Vipi waruka nambari 2 na kurukia nambari 4? Funga ilishushwa kutoka mbinguni mpaka ardhini juu ya Mtume Muhammad. Swala Allah alipotaka kuileta akamchukua Mtume Muhammad mazima mazima, safari ya kimataifa kutoka Makka mpaka Palestine, kutoka Palestine mpaka mbingu ya kwanza mpaka ya saba, na akamwambia nimekuitia na kukabidhi swala 50. Na laiti Nabii Musa asingemrai akampa ushauri, Muhammad, nenda kwa Mola wako mwambie akupunguzie, fasalhu takhfifa, umwombe takhfifu, swala 50 hawatoweza watu wako. Waswaliji pengine angekuwa imamu na muadhini, na muadhini pengine angeadhini akaondoka zake, zingelikuwa 50. Zimepunguzwa hivyo hivyo mpaka Allah akatoa ahadi nzito, khamsun fil amali wa khamsuna fil ajr. E Muhammad, ninakuahidi kwa vitendo muswali swala tano wewe na watu wako, lakini kimalipo nitawalipa kana kwamba mmeswali swala 50. Maswali haya ni mazito sana kwa wasioswali. Mwisho kabisa namuuliza asiyeswali, kwa nini hauswali? Kipi alichokukosea Mola wako, muumba wako, mlezi wako? Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Ni kosa gani hasa kubwa alilokutendea Mola wako mpaka unakataa kumsujudia, kumnyenyekea? Wewe usiyeswali, jiulize, kipi alichokunyima? Mbona amekupa afya njema, kakupa macho mawili, masikio mawili. Wangapi vipofu hawaoni? Wangapi viziwi hawasikii? Wangapi mabubu hawaongei? Wangapi walemavu wa miguu hawatembei? Wangapi wako vitandani miaka na miaka? Wewe mbona ni mzima? Mola wako amekukosea nini mpaka unakataa kumwabudia na kumswalia? Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Mtume Muhammad, Allah akamwambia mwabudie Mola wako mlezi mpaka umauti utakapokufikia. Kwa taarifa yako, swala haina mwisho. Mwisho wa swala ni pale inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utakapofumba macho na ukafungwa kama pipi kifua, ni pale utakapofariki. Namwomba Allah atuongoze. Wasioswali Allah uwaongoze. Ya Rab, wasioswali wape hidaya waweze kuswali sala tano. Ya Rab, tusaidie umma wa Kiislamu tuweze kukutambua, tukuabudie peke yako pasina kukushirikisha na kitu chochote. Ya Rab, ya Rahman, ya man allama alquran, na kuomba tufikishe Ramadhani salama salmin, tukiwa na siha na afya njema. Tusaidie tuweze kuifunga mchana wake funga iliyokamilika, na tuweze kuamka usiku wake kisimamo kilichokamilika. Waislamu ni waombe, tuendelee kumwombea dua mzee wa Qur'an. Kwa taarifa yenu, hakuna pigo kubwa ambalo Tanzania imelipata kama kuondokewa Na Mheshimiwa Rais mstaafu Alhaj Alsheikh Aldoktor Ali Hassan Mwinyi, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Kwa nyinyi ambao hamkujaliwa kuwa naye karibu, hamwezi mkamjua na mtamhukumu juu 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 tu, lakini mimi na sisi tuliokuwa karibu naye tunamfahamu vizuri sana. Ni katika viongozi wachache wenye msaada kwa watu. Kwa taarifa yako, viongozi wengi hawana msaada, ni siasa tu. Unampelekea mwananchi jambo lako tena chini ya ofisi yake, na huu ni wajibu wake, na sheria zinasema majukumu yake ni moja, mbili, tatu. Atakuta sekretari wake, katibu mtendaji, nichukua ili tulifanyie kazi, ili imepita ndani ya siku mbili tatu. Baada ya hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Simu za watu hapokei tena. Mzee Mwinyi alipokuwa waziri wa mambo ya ndani akajiuzulu, aliyechukua nafasi yake alimnyang'anya mabati yake na simenti zake alizonunua kwa pesa zake kwa ajili ya kujenga nyumba yake ya kawaida, na akamhara sana aondoke haraka kwenye nyumba ya waziri. Yeye ndo waziri wa mambo ya ndani, amwache aondoke. Mzee wa watu kaangaika, ametuhadithia live, anahangaika haraka haraka kutafuta nyumba. Haikuchukua muda, Allah akampandisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku akiwa Ikulu, yule bwana akamrejeshea simenti zote, mabati yote na ya ziada. Walinzi wanasema, Mheshimiwa Rais, kuna vitu vimeletwa, umeagiza. Nashangaa vimeletwa na fulani. Akacheka sana, akasema vya kwangu ni hivi na hivi, vilivyobaki si vya kwangu. Mchecheto mpaka mpa na vya ziada. Usimdharau mtu, huwezi kujua kesho atakuwa nani. Mzee Mwinyi anaapisha mawaziri namna alivyokuwa na imani ya Kiislamu. Yule kampa waziri, yule bwana akawa anajua kibarua kinaota nini, kinaota nyasi. Akamwambia, sijakuchagua kwa sababu nakupenda sana, lakini ule uthubutu wako, ujasiri wako, lugha yangu mimi sasa, ule ungenga wako nimeupenda, unafaa kuwa waziri, utanisaidia wewe. Mzee Mwinyi ana uwezo wa kusoma Qur'ani kwa siku zaidi ya juzu 3. Mzee Mwinyi amefariki akiwa ana miaka zaidi ya 100. Kwa kauli yake ananiambia mimi, Idi iliyopita, Idi kubwa, asema umri wangu ni mkubwa, 100 navuka, sijawahi kumwona akiwa na miwani. Macho yamepata baraka kwa sababu ya kusoma Qur'an kila wakati. Mwaka jana alikuwa nasi uwanja wa Uhuru, tulimzuia watoto wake na sisi sote, ushakuwa mtu mzima, usije kapani kupita kiasi, mnanizuia kuja katika mashindano ya Qur'an. Tukamwambia basi uje, lakini tunakuomba usinyanyuke, usitoe zawadi, usifanye chochote, wewe kaa tu pale kama mfalme. Ndipo akatukubalia. Kheri nyingi ametufanyia, lakini asiyejua, asiyekujua hakuthamini. Pamoja na hayo hajatakasika, hajakamilika, ni mwanadamu, hakuna asiyekosa mapungufu. Allah amsamehe katika mapungufu yake.